Reportedly chopped them off and severed one of her legs. Nelly Chepkemei, who's still in shock, claims her brother-in-law attacked her with a machete. And Elvis Kosgei opens up our bulletin with this report from Nandi County.
An ugly incident between Nelly Chepkemei and her brother-in-law in Kamaech village, Nandi County, nearly turned tragic after her brother-in-law reportedly chopped off Chepkemei's hands using a machete. During the bloody attack, Chepkemei also suffered multiple injuries on her left leg, head, shoulder, stomach and chest. She says Collins Kipsang Limo turned up at around 5:30 p.m. armed with a machete and attacked her, leaving her for the dead.
Akakuja tu kuanza na panga, alinikata mkono ingine kwanza, nikiwa na sikuwa najua anataka kunikata, si nikasonga kando hivi, akanikata, nikafanyia hivi mkono, akanikata hivi, nikaona ni damu inatoka. Sasa nikaambia yeye, mbona unaniua bure? Akaanza tu kunikatakata tena, na hata asemi chochote, ananikata tu na ongei.
The suspect, who is in the hands of the police, reportedly sharpened the said machete before he proceeded to chop her brother's wife like firewood.
Mguu ingine hata sijui kama nitatembea ama sitatembea. Sasa mtu ameniweka tu nikuwe tu kiwete saa hii, na si kwa kiwete, nimezaliwa tu vizuri, nimelelewa na mamangu vizuri, nimetembea, nilikuwa natembea vizuri. Sasa saa hii sijui kama nitatembea, hakuna venye nitashika hata kitu cha kukula, hata kutoa nguo peke yake ni shida. Hakuna chenye nitaweza kufanya tena. Sasa nimekuwa tu mtu kama maiti kwa mlango, hata kuoga peke yake hakuna, nakaa tu.
The 20-year-old mother of three narrates how before the incident she was busy with the house chores, only to be brutally attacked. Chepkemei says her brother-in-law accused her of inciting the estranged wife to leave him for good.
Hata hatukugombana na yeye, hata hakuna siku yenye alikuja kwangu akaniuliza mbona mnatembea na pipi yangu, mbona unachimbia viazi pipi yangu. Sasa mtu akaamua kunikata hivi, na alikuwa anakuja kwangu chakula. Wacha tu Mungu atanisaidia tu.
The news of the ugly incident filtered through the sleepy village of Kamaech. Villagers were overcome by shock.
Kwa maana huyu msichana nilikuwa mwenye bidii, alikuwa anachunga watoto yake, mzee akitoka anafanya kazi yake ya nyumbani, alikuwa hana maneno yeyote.
Watoto wangu bado ni wadogo. Mtoto mkubwa ni wa miaka 4, mwingine ni wa miaka 2. Sasa sijui nitafanya nini na mikono imeenda kweli. Wa Mungu wangu nisaidie, serikali yake mnisaidie. Hakuna mtu mwenye ananisaidia.
Nelly is still undergoing treatment at Moi Teaching and Referral Hospital after her hands were chopped off by an assailant. She dreams of getting justice, but her dream could just remain that, and time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News, Kamaech Village, Nandi County.